Shambani, mazao bora shambani. Haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1? Karibu katika kipindi cha Shambani, kipindi ambacho kinakuelimisha wewe namna kufanya kilimo na ufugaji wa kisasa. Leo hii mtazamaji, kipindi cha Shambani tupo katika shamba la pasheni, ambapo leo hii basi nitakuunganisha na mtaalamu ambaye yeye atatuelewesha kwa kina namna kufanya kilimo hichi cha kisasa na wewe uweze kupata tija. Jina langu ni James Lirombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Kama nilivyokueleza hapo awali, mtazamaji wa TBC1 Shambani, leo nipo na Raymond Gervas ambaye yeye ni afisa kilimo kutoka shirika la TAHA. Wao wanajihusisha na mazao ya bustani. Nadhani nimepatia.
Yeah.
Habari za kazi?
Salama kabisa, habari yako?
Leo salama. Leo tunazungumzia kilimo cha passion.
Karibu sana.
Kwa kwanza, Bwana Raymond, hivi zao la passion ni zao la namna gani hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Raymond Gervas, ni afisa kilimo kutoka shirika la TAHA. Passion ni zao ambalo unaweza ukalilima la bustani ambalo unaweza ukapata juisi, lakini pia baadaye ikakusaidia kwa ajili ya afya. Zao hili la passion ni zao ambalo linalimwa kanda kubwa sana nchini na linaweza likastahimili sehemu zenye baridi, lakini pia sehemu zenye joto. Kwa hiyo ni zao ambalo ni pana na ni zao ambalo linaweza likamuingizia mkulima akapata kipato kizuri.
Hivyo mtazamaji, popote ulipo, utaweza kulima passion. Wanakuambia kanda zote unaweza ukafanya kilimo hichi. Kwa kwanza, hatua ya awali ambayo mkulima anapaswa hasa kuzingatia kasa katika kilimo hichi cha passion ni ipi hasa?
Hatua ya kwanza kabisa mkulima anapoingia kwenye kilimo hiki, cha kwanza ni kufanya tathmini ya uzalishaji. Tathmini ya uzalishaji inamsaidia mkulima aweze kujua aweze kulima eneo kubwa kiasi gani, lakini pia aweze kujua baada ya kulima zao hili anaweza kupata faida kiasi gani na kwa muda gani. Hivyo cha kwanza kabisa mkulima inabidi ajue zao analokwenda kulima lina gharimu kiasi gani. Zao hili la pasheni halina gharama kubwa sana kwenye uzalishaji. Gharama kubwa sana ipo kwenye support, hizi crop support ambazo zinasaidia mmea huu uweze kukua vizuri. Hivyo basi cha kwanza kabisa ni kwenye tathmini ya uzalishaji. Lakini pia cha pili ni kujua zao husika. Lazima ujue zao ambalo unaenda kulizalisha. Je, changamoto zake zikoje? Linazalishwaje? Kila kitu unaweza kufanya hapo.
Mbegu ya passion tunaipataje Bwana Raymond?
Mbegu za passion zinapatikana kwenye maduka ya pembejeo. Na mbegu hizi za passion huwa tunashauri mkulima asinunue mbegu, asichukue mbegu ya kukamua, kwa maana kwamba mbegu hiyo inakuwa haina ubora. Kwa hiyo tunashauri sana mkulima asitumie mbegu za kukamua, anaenda sokoni ananunua passion, anaenda nakamua. Hizo sio nzuri na mavuno yake yanakuwa sio mazuri. Lakini ukinunua mbegu ambayo iko dukani, kwanza ina uwezo wa kustahimili magonjwa, lakini pia inazaa sana. Kwa hiyo inakupunguzia gharama ya uzalishaji, lakini pia unapata faida kubwa. Kwenye mbegu za passion kuna aina kuu mbili za passion. Kuna passion ya purple na kuna passion ya orange, ya yellow. Kwa maana kwamba ya purple ni ya zambarau, ya yellow ni ya njano.
Njano?
Kwa maana hiyo hizi passion mbili ni passion ambazo ziko sokoni na zinapendwa sana na soko. Kwa hiyo unapolima passion lazima uangalie soko lako unataka passion ya aina gani. Na sisi hapa tuna passion zote aina mbili. Kwa hiyo mkulima atakapokuja kujifunza atajifunza aina zote mbili.
Kwa mbegu ishapatikana. Tumefanikiwa kupata mbegu katika maduka ya pembejeo kama ulivyoeleza hapo awali.
Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya kupata mbegu ni zoezi la kusia mbegu ambao ni zoezi muhimu sana. Na katika zao hili la passion mbegu yake ni ngumu sana kuota. Kwa hiyo lazima uitengenezee mazingira ya kuirahisisha iweze kuota. Hatua ambayo huwa tunafanya ili mbegu hii iweze kuota, cha kwanza huwa tunailoweka kwenye maji. Tunailoweka kwenye maji kwa muda wa siku 3 mpaka 4. Kwa nini tunaloweka? Ili ile gamba yake, ili ile mbegu kwanza iweze kujaa maji. Ile mbegu ikishapata maji inaweza ikatanuka. Ikitanuka ina maana ile gamba ya juu inaweza kuwa rahisi kupasuka. Kwa hiyo mbegu hii huwa tunaiweka kwenye maji siku 4. Baada ya kutoka kwenye maji siku 4, huwa tunaifunga kwenye kitambaa kizito ambacho itakaa na unyevu mle kwa siku 4 zingine. Kwa nini tunafanya hivyo?
siku 8 hizo sasa.
Jumla ya siku 8. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili utengenezee mmea mazingira ya kuwa na joto. Ili mbegu yoyote inahitaji joto fulani ili iweze kupasuka kwa haraka.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunafanya hivyo ili kurahisisha uotaji wa mbegu ya passion.
Na maandalizi ya kitalu kwa ajili ya kupanda mapashen ikoje?
Kitalu cha passion kwanza sisi huwa tunasia kwanza kwenye tray. Lengo la kusia kwenye tray kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, ili ile mbegu iwahi kuota kwa haraka. Ikishaota kwenye tray, hizi seedling tray za kawaida, ikishaota kwenye tray, baada ya hapo tunahamisha kwenye viriba. Tukihamisha kwenye viriba, tuna uhakika kwamba mche tulioupanda tayari umeshaota na utakuwa vizuri kwa kwenye kiriba. Na kwa nini tunaweka kwenye kiriba? Mche wa passion unakuwa mkubwa, na unapokuwa mkubwa unahitaji uwe na mizizi ya kutosha. Hatuweki kwenye tray ndogo kwa sababu tray ndogo inakuwa na mizizi yake haiwezi kukua vizuri zaidi. Kwa hiyo tukiweka kwenye kiriba, yule mzizi unakuwa na mmea unakuwa vizuri bila shida.
Sasa kuna mkulima wangu yeye ana tray. Haruhusiwi kulima passion?
Mkulima kama hana tray haimaanishi hawezi kulima. Unaweza ukapanda moja kwa moja kwenye viriba. Bila kuwa na tray unapanda moja kwa moja kwenye viriba. Zile ambazo zitaota utaendelea kuzihudumia, zile ambazo hazitaota kwenye hiyo tray, kwenye hivyo viriba, utarudia tena utapanda kwa namna nyingine.
Katika kitalu chetu tunasia vipi sasa hizi mbegu zetu za pasheni?
Taratibu wa mbegu yoyote huwa sio kumwaga, huwa ni kusia. Ya, ukimwaga ina maana unapoteza. Tunasia, na tukisia huwa tunasia kwa utaratibu. Kwa maana kwamba unaandaa tuta lako vizuri, kama unasia chini, unaandaa tuta lako vizuri, alafu unatengeneza mistari, alafu unapitisha mbegu unapanda vizuri.
Moja moja hivi.
Moja moja, yeah. Baada hapo zikishaota unahamisha sasa kwenye viriba. Yeah.
Sawa sawa.
Tunahamisha kwenye viriba kwa sababu mche huu unaweza ukakaa kwa muda wa miezi mitatu ndipo unaweza kuhamisha shambani. Na huu mche unavyoona hapa tayari unaweza ukaupeleka shambani.
Kwamba uko tayari.
Uko tayari.
Bwana Raymond.
Na.
Sasa tumefanikiwa kuotesha katika ile vitalu vyetu. Hatua inayofuata ni ipi? Katika kuhudumia sasa zile vitalu.
Hatua inayofuata ni kuandaa shamba. Ni kuandaa shamba. Lazima mkulima uandae shamba lako pale unapokuwa umesia mbegu yako. Ili ile mbegu itakavyozidi kukua lile shamba, kama kulikuwa kuna wadudu ambao ni wasumbufu kwenye shamba lako, unakuta wale wadudu wameshaondoka katika ile mazingira, kwa sababu shamba lako itakuwa ni safi, itakuwa liko vizuri. Kwa hiyo wakati umesia mbegu yako, hakikisha na maandalizi ya shamba yanaendelea. Wakulima wengi tunakosea, huwa tunaandaa shamba mimea ikiwa imeshakuwa mikubwa. Lakini shamba inahitaji uliandae mapema ili kuweza kuua vizalia vya magonjwa, lakini pia wadudu ambao wako mazingira hayo, ili uhakikishe umewaangamiza, ili baadaye unapokwenda kuotesha zao lako usipate usumbufu kwenye visumbufu hivyo.
Kitalu cha passion tunawahudumia vipi sasa na?
Kitalu cha passion kwanza huwa passion huwa inakaa kwenye kitalu kwa muda wa miezi mitatu. Na uhudumiaji wake cha kwanza ni umwagiliaji. Umwagiliaji ni kitu cha muhimu sana ili uhakikishe unapata chakula cha kutosha. Lakini pia cha pili ni matumizi ya mbolea. Lazima tuwekee mbolea ili kile chakula sasa kiweze kuchukuliwa vizuri.
Kwani kwenye maandalizi ya udongo kwa ajili ya kitalu chake hatuweki mbolea?
Tunaweka mbolea. Kumbuka mbolea unapoweka sio unapoweka mbolea hapa kwenye hiki kiriba inamaanisha kwamba kuna muda huyu anakula ile mbolea inaisha. Kwa hiyo lazima baadaye uweke tena mbolea nyingine. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatumia mbolea zenye phosphorus nyingi ili kuhakikisha mizizi yako inakuwa vizuri, lakini pia mmea wako unakuwa na nguvu.
Sawa sawa.
Yeah.
Miezi mitatu imekamilika, kinachofuata?
Kinachofuata ni ukishaandaa shamba, kinachofuata ni uandaaji wa mashimo. Mashimo ya kupanda passion. Na passion huwa tunashauri mara nyingi upande kwa nafasi ya mita 3 kwa mita 2. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya asili ya zao husika huwa linatambaa. Kwa hiyo lazima uliachie nafasi ya kutosha ili uweze kuhudumia vizuri, lakini pia mazao yako yaweze kuwa mazuri zaidi.
Aha. Nimeona pia kwenye shamba lako hili umenyanyua, naweza kusema matuta yamenyanyuka juu.
Yeah.
Kwa nini umefanya hivyo?
Tunahimiza sana mkulima kilimo cha matuta kwa sababu ukilima kwenye matuta kwanza unausaidia mmea uweze kufikisha mizizi mbali. Kwa hiyo inapofika mbali ndivyo inavyotafuta chakula cha kutosha kwa ajili ya mmea. Kwa hiyo ndio maana tunatumia matuta. Lakini pia inakusaidia wakati wa mvua nyingi, inakusaidia wewe kuweza kupambana na baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kutokea, kwa mfano mnyauko. Mnyauko ni shida kwa sababu kama ardhi ni ngumu, ina maana ule mmea kunyauka inakuwa ni rahisi sana. Lakini kama ardhi inakuwa iko kwenye tuta, mmea sio rahisi sana kunyauka. Yeah, lakini pia kwa mfumo ambao tunatumia wa umwagiliaji ni lazima tutumie matuta. Tunatumia umwagiliaji wa njia ya matone. Umwagiliaji huu unahitaji angalau umepanda kwenye matuta ndipo unaweza ukafanya vizuri zaidi. Yeah.
Vipi kwa mkulima ambao sasa yeye hana aina ya kilimo cha umwagiliaji wa matone?
Anaweza vipi sasa yeye kufanya kilimo hichi na akafanikiwa?
Cha kwanza ambacho inatakiwa kufanya, sio lazima utumie matuta kwamba ndio utapata. Hii tunaongeza uzalishaji, ndio maana tunatumia matuta. Lakini kama huna mfumo huu na una shamba lako ambalo liko vizuri kwa ajili ya uzalishaji wa zao hili, unaweza ukazalisha kwa njia ya kawaida bila kutumia matuta. Lakini utazalisha sana kama utatumia matuta. Yeah.
Na mashimo ya kwa ajili ya kupandikiza shambani, shimo la passion linakuwaje?
Tukiandaa mashimo, kwa maana kwamba mashimo kwenda chini unachimba urefu wa futi 2 kwa maana sentimita 60 na mapana yake sentimita 60. Kwa hiyo kwa nini tunachimba shimo refu? Ili tuweke kuweka samadi ya kutosha kule chini, ili ile samadi baadaye iweze kutumika na huu mmea. Kwa sababu mmea unakaa muda mrefu sana shambani, kwenye shamba lako. Hivyo basi inatakiwa uweke samadi ya kutosha chini. Na tunaweka samadi kiasi cha debe moja, kwa maana kwamba ile ndoo ya lita 20 unaweka kule chini, alafu unaweka udongo juu yake, baada ya hapo ndo unakuja unaweka mche. Tukifanya hivyo tunahakikisha uzalishaji ile samadi iliyoko kule chini inatumika vizuri na mmea. Yeah,
Siku hiyo ya kuotesha au tunaipa muda kidogo ile mbolea?
Samadi tunaipa muda wa wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Kwa nini tunafanya hivi? Ili ile samadi iweze kuchanganyikana vizuri na ule udongo. Lakini pia ni lazima ile samadi iweze kupunguza makali, kama ina ukali mkubwa sana, ili iweze kupunguza, ili baadaye sasa uweze kuitumia vizuri. Na tunatumia samadi iliyooza, sio ile ambayo imetoka zizini moja kwa moja.
Sawa.
Yeah.
Baada ya hapo, hatua ya umwagiliaji, hatua ya kuhudumia miche yetu kuanzia sasa.
Baada ya hapo kinachofuata ni umwagiliaji. Umwagiliaji ni kitu cha muhimu sana. Nafikiri unaona jinsi maji yanavyotumika. Na muda mzuri wa kumwagilia ambao tunashauri ni muda ambao kuna jua kali.
Tofauti na mazao mengine, mengine wanakuambia kabla jua halijawa kali.
Sisi tunachofanya hapa, mazao yote tunamwagilia wakati mmea unahitaji maji. Kazi ya kwanza ya mmea ya maji kwenye mmea huwa ni kupoza mmea. Kama ni kupoza mmea, hatuwezi tukapoza wakati wa jioni. Kwa hiyo tunapoza wakati ule ambao unahitaji kupoa. Yeah. Kwa hiyo umwagiliaji wetu hapa huwa tunaangalia muda ambao mmea unahitaji maji, tunamwagilia. Lakini pia tunaangalia kiasi cha unyevu. Unyevu ndio unaotuambia kwamba sasa tunatakiwa tumwagilie. Lakini hatupendi sana kumwagilia wakati wa jioni sana, kwa sababu kwanza unaulaza mmea ukiwa na unyevu mwingi. Unyevu mwingi unatengeneza mazingira ya kupata magonjwa ya fangasi. Kwa hiyo tunamshauri sana mkulima amwagilie wakati jua labda bado linawaka au wakati ule mmea ukiwa unahitaji maji.
Kama mazao mengine najua kuna kuweka mbolea. Tunaweka pasheni yetu mbolea ikiwa na umri gani hasa?
Pasheni wakati wote inahitaji mbolea. Wakati ikiwa midogo inahitaji mbolea ya kupandia. Wakati inaendelea kukua inahitaji mbolea ya kukuzia. Wakati na matunda inahitaji mbolea nyingi, kiasi kingi cha mbolea kwa ajili ya matunda. Kwa nini hivyo? Kwa sababu hichi ni kiumbe hai. Kama kiumbe hai kinahitaji lishe fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo tunaulisha huu mmea kulingana na ukuaji wake. Ukiwa mdogo tunatumia mbolea ya DAP kwa maana ya kupandia. Ukiendelea kukua tunatumia mbolea ya kukuzia.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani. Na leo hii mtazamaji, tunazungumzia kilimo cha pasheni. Na hapa niko na mtaalamu anaitwa Raymond Gervas. Yeye ametuelewesha kwa kina hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo hichi. Hatujamaliza, bado tunaendelea. Bwana Raymond, umesema tukishaotesha sasa katika shamba letu. Hem, tuambie hatua kwa hatua sasa, tangu tumeotesha, mkulima anapaswa kufanya yapi?
Ukishaotesha shambani, kingine ambacho cha muhimu sana cha kufanya ni kuweka miti kwa ajili ya kusimamishia zao lako la passion. Zao la passion ni zao ambalo linatambaa. Kwa hiyo linahitaji lipate support ambayo itakusaidia wewe ili passion yako iweze kukua vizuri na kuzaa vizuri. Lakini pia na support ambazo tunazitumia ni hizi mirunda, tunaita mirunda. Mirunda hii inapatikana na mkulima wa kawaida anaweza kaipata. Na kingine ambacho tunafanya, mirunda hii lazima iwe ni imara, kwa sababu hii passion inaweza kukaa shambani zaidi ya miaka 3. Hivyo basi ni lazima utafute mirunda ambayo ni imara, ambayo unahakikisha itakaa kwa huu muda ambao unaendelea kuhudumia zao lako. Lakini pia lazima tuweke waya kama huu ambao wenyewe unakusaidia ile passion yako iweze kutambaa.
Kutambaa.
Yeah. Kwa hiyo mazingira haya kufanya hivi ni kuhakikisha zao lako linafanya vizuri. Lakini pia kitu kingine cha msingi, pasheni yako inavyozidi kukua ni lazima uitengenezee ibakize matawi mawili. Kama unavyoona kwenye pasheni zetu, huu ni mche mmoja lakini una branches mbili.
Imekuja mbili, matawi mawili.
Kwa nini tuna matawi mawili? Kwa nini tunafanya matawi mawili? Kwa sababu ili pasheni yetu iweze kupata pasheni kubwa, lazima uhakikishe unakuwa na matawi mawili.
Matawi mawili.
Yakiwa mengi sana pasheni zako zitakuwa ndogo ndogo, lakini pia bado uzaaji wake hautakuwa mzuri.
Miti hii tunaotesha vipi? Hatua gani, umbali gani kati ya mti na mti?
Mara nyingi huwa ni mita 4, mita 4, mita 4 mpaka mita 6, lakini kwa sisi hapa tumetumia mita 4. Kwa nini tunatumia mita 4? Kwa sababu pasheni inavyoendelea kukua itakuwa inaweka mzigo mkubwa. Kwa hiyo ukiweka mzigo mkubwa ni lazima uwe na sapoti ambazo ni imara na ziko karibu karibu. Zikiwa mbalimbali sana unaweza kusababisha ukapinda au baadaye ukaanguka. Kwa hiyo tunaweka mita 4, na kwenye eka moja miti kama hiyo ukiacha mita 4 ina maana inaingia miti 500 mpaka 600. Yeah.
Gharama kidogo kwa mkulima hii.
Of course ni gharama, lakini baadaye inalipa.
Tunaendelea sasa, baada ya kuweka miti tunahudumia vipi sasa kuelekea katika yale matarajio yetu ya mavuno?
Uhudumiaji ni kama kawaida. Cha kwanza ni kutunza. Utunzaji huo tunasema kwa maana kwamba unahakikisha shamba lako linakuwa safi, lakini pia unahakikisha mmea wako unapata chakula. Chakula kwa maana kwamba kama ni mdogo unahitaji mbolea ya DAP, kama ni unakuwa unahitaji mbolea ya urea, kama una matunda unahitaji mbolea yenye potassium nyingi. Kwa hiyo hivyo mmea huu ili uweze kukua hivi, cha kwanza ni utunzaji, ni kuhakikisha mmea wako unakuwa ukiwa unaenda vizuri.
Na je, ni changamoto zipi sasa zinakabili zao hili la pasheni?
Changamoto kubwa ya zao hili la passion, cha kwanza ni wadudu na magonjwa. Hivyo ndivyo ambavyo vinaathiri sana uzalishaji wa hili zao. Na upande wa magonjwa, kuna magonjwa mengi sana ya fungus ambayo yanaathiri zao hili. Na magonjwa hayo ni kama ubwiriunga. Ubwiriunga ni ugonjwa ambao unaathiri sana hasa kipindi cha mvua, lakini pia kipindi cha baridi kali.
Zao linakuwaje sasa?
Zao linakuwa linaweka unga unga, unakuta kwenye majani inaweka unga unga. Kwa hiyo ule unga unga ina maana ule mmea hauwezi kufanya kazi zake vizuri kwa sababu ya ule unga unga ambao unakuwa umetanda kwenye jani. Kwa hiyo zile taratibu zote za kutengeneza chakula, mmea hautatengeneza chakula kwa sababu umekava na hiyo fungus. Na mwisho wa siku uzalishaji unakuwa ni mdogo kwa sababu ya magonjwa kama hayo. Lakini pia kuna ugonjwa unaitwa tunaita katakiuno, kitaalamu tunaita damping off. Ugonjwa huu ni mmea ukiwa mdogo, labda umezidisha maji au unamwagilia kiwango kidogo sana cha maji, inasababisha ule mche kuweza kukatika. Ukikatika na maana ukishaanguka hapo huo mche tayari umekwisha habari yake. Lakini ambacho watu tunashauri sana kwenye magonjwa ya fangasi ni kuhakikisha unapiga dawa kwa ajili ya kukinga mmea, ili upe kinga ili usiweze kupata yale magonjwa ya fangasi.
Inapigwa wakati mmea uko katika hatua gani, umri gani hasa?
Mmea tunaukinga ukiwa bado uko kwenye kitalu. Kwenye kitalu huwa tunakinga, lakini pia ukija shambani huwa tunakinga. Na kama ni kipindi cha kiangazi huwa mara nyingi angalau baada ya wiki mbili unapiga dawa kwa ajili ya kukinga usipate magonjwa. Kama ni masika ni kila wiki tunahakikisha mmea unapata kinga. Kwa sababu wakati wa masika magonjwa yanakuwa ni mengi sana ya fangasi. Kwa sababu magonjwa ya fangasi yanatengenezwa na mazingira ya hali ya hewa, ikiwa kuna ile hali ya ubaridi baridi, ndiko magonjwa ya fangasi yanatengenezwa.
Umeelezea kwa upande wa magonjwa. Vipi zao hili haikabiliwi na wadudu?
Wadudu wapo ambao wanalikabili zao hili, na kila zao kuna wadudu pekee ambao huwa wanashambulia zao husika. Na wadudu wakuu kwenye hili zao kuna wadudu wanaitwa kimamba. Kitaalamu tunaita aphids. Huyu ni mdudu ambaye mara nyingi anakuwa chini ya jani, anakaa chini ya jani. Akikaa chini ya jani unaona jani lako linajikunja. Sasa mdudu huyo ukishaona kuna shida hiyo, ina maana inabidi utafute dawa ambayo inaweza kusaidia kupambana. Na tunashauri sana watumie wataalamu wa sehemu yako husika ili waweze kushauri dawa husika kulingana na mazingira uliopo. Lakini pia kingine, wadudu wengine ambao ni wasumbufu, kuna wadudu wanaitwa fruit flies. Fruit flies ni wadudu ambao wanakuja wanadonoa kwenye tunda likiwa bado liko dogo. Akigonga kwenye ile tunda likiwa bado liko dogo, basi anaacha ile alama. Ile alama inakupunguzia uthamani wa soko. Hivyo basi ni lazima uhakikishe unapambana nao hawa wadudu ili kuhakikisha zao lako linakuwa, tunda lako linakuwa halina shida. Na hivyo ndivyo, hao ndio wadudu wakubwa. Lakini pia mdudu mwingine ambaye anashambulia zao hili Unaitwa utitiri. Utitiri unasababisha jani lako linapauka, ina maana unakosa ile green ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ukijani, yeah.
Inakosa ukijani ule, kama hii inang'aa, kwamba hii haijashambuliwa na wadudu.
Hii haina shambulizi lote la mdudu, ila ni mmea wenyewe ambao hii ni purple passion. Purple passion rangi yake inakuwa kama imefifia. Na nafikiri unaiona ukilinganisha na ile ni green ambayo imeivia.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kijani iliyoivia.
Iliyoivia, yeah.
Changamoto hizi tunazitatua vipi Bwana Raymond?
Tunapiga dawa tunapoona dalili ya kuwa na mdudu husika. Kwa hiyo wakati wa kupiga dawa ni pale ambapo unaona kuna mdudu ambaye ameingia na anaweza akaleta madhara kwenye uzalishaji. Mdudu anaweza akaingia lakini asilete madhara kama kiwango chake ni kidogo, lakini kama kiwango kikishaona kinaendelea kukua, huna budi kupiga dawa wakati wote ambao unaona kuna mdudu ameingia.
Bwana Raymond, tumefanikiwa kuua hao wadudu, lakini pia tumefanikiwa sasa kutokomeza haya magonjwa. Tunaelekea vipi sasa katika mavuno? Tutarajia lini kuvuna? Baada ya muda gani hasa mavuno yanafanyika?
Passion kama nilivyosema awali inaweza kukaa shambani kwa muda wa miezi 7 mpaka miezi 9. Ikishakaa muda huo ina maana tayari unaanza kupata matunda ambayo tayari yameiva. Na ukishaanza kuvuna unaweza ukavuna mwaka mzima, kwa sababu passion huwa haisimami uzao. Itasimama endapo wewe utaacha kuihudumia, kwa maana kwamba utaacha kuipatia maji na hapo ndipo itasimama, kwa sababu itakuwa inadondosha maua. Kwa hiyo tunashauri sana ukishavuna kwa muda huo na mara nyingi unapovuna zao hili inatakiwa usilivune moja kwa moja, uache tunda lidondoke chini. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu ukilichuma hapo linakuwa bado halijatengeneza ule uivi ambao unatakiwa. Uivi wake ni ukishaiva lazima lidondoke chini, ndio unajua kwamba hiyo tayari ni zao ambalo tayari linafaa kwa ajili ya kuvunwa. Lakini pia zao hili linaweza ukapata kwa mwaka mzima ukapata tani 15 mpaka tani 30 kwa ekari moja kwa mwaka, kwa sababu kila mwaka unavuna, kila mwaka unavuna.
Kwa ekari moja.
Kwa hiyo kwa ekari moja unaweza ukapata tani 15 mpaka tani 30 kutegemea na unavyotunza.
Na unavuna muda gani mfululizo sasa tangu kuanza mavuno yake?
Mara nyingi huwa tunazikusanya kila baada ya siku 3 mpaka 5. Unapita shambani utakuta ambazo tayari zimeshadondoka, unaziokota na unaziweka.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Bwana Raymond, mkulima wetu ameingia gharama, amelima, ametumia hizi mirunda kama unavyosema, amelima, ametumia mbolea. Vipi sasa uhakika wa soko kwa zao hili la pasheni lipo?
Zao la pasheni ni zao ambalo soko lake liko wazi. Ni soko lake liko wazi kwa sababu pasheni watu wanatumia kila siku, wanatumia kwa ajili ya juisi na nini. Kwa hiyo soko lake lipo na uhakika wa soko ni wewe kuwa na bidhaa ambayo ni endelevu. Soko huwa sio changamoto. Changamoto ni kwamba unakuwa na bidhaa kwa muda halafu baadaye inakata. Hiyo ndio inakuwa kuwa changamoto. Lakini ukiwa na zao kama hili unalihudumia mwaka mzima, na maana wateja watajua huyu Mr. Raymond ana zao, ana passion muda wote ipo. Kwa hiyo huwezi ukakosa soko. Soko lipo, na bei ya passion huwa ikishuka sana, kwa kilo unanunua shilingi 1000.
Imeshuka.
Imeshuka. Lakini kuna kipindi unauza shilingi 2000, unauza shilingi 3000 kwa kilo. Kwa hiyo ni zao ambalo soko lake lipo na lina uhakika. Lakini pia cha kumshauri mkulima, unapotaka kuzalisha zao lazima uangalie kwanza soko. Soko linahitaji bidhaa hiyo na kwa kiwango gani, ili usije ukazalisha zao kubwa kwa ukubwa sana, baadaye ukaenda ukaflood soko, ukajaza mzigo wako kupeleka, umejaza soko. Kwa hiyo lazima pia kuangalia vitu kama hivyo kwenye uzalishaji.
Una wito gani sasa kwa wakulima kujihusisha na kilimo hichi cha pasheni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Cha kumwambia mkulima cha kwanza kwenye kilimo cha zao hili la passion ni kilimo ambacho ni endelevu. Yaani ukishaanza kuzalisha wewe utakuwa na passion. Kwa hiyo utakuwa na uhakika wa soko. Kwa hiyo ambacho napenda kumwambia mkulima, zao hili ni zao ambalo unaweza ukalilima, halina usumbufu mkubwa kwenye uzalishaji. Halina matumizi makubwa ya viuatilifu. Hivyo basi ukiingia kwenye uzalishaji huu ina maana utapata faida kubwa, kwa sababu zao lenyewe linakaa muda mrefu sana. Unaweza kukaa mpaka miaka 3 mpaka 5 kulingana na wewe unavyotunza. Kwa hiyo utakuwa na uwekezaji mkubwa ambao wewe utakupa mavuno makubwa zaidi. Pia kingine kwa vijana, vijana tunaingia kwenye fursa mbalimbali, tunasahau fursa ya kilimo. Hii ni fursa nyingine ambayo mkulima unaweza ukaingia ukazalisha kama kijana na ikakutoa.
Kwa hiyo nawahimiza vijana waingie kwenye uzalishaji ili waweze kupata kipato pia kupitia kilimo cha passion.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, ni imani na matumaini yetu kuwa shambani hii leo kimekuwa cha manufaa kwako, kwa sababu mtaalamu wetu wa kilimo Raymond Gervas ametuelewesha kwa kina namna ya kufanya kilimo hichi na ukapata tija. Amekuambia kwa zaidi ya miaka 2 tu utaendelea kuvuna zao hili endapo utalihudumia kwa kufuata taratibu zote zile za kiugani. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kukujia hapa hapa TBC1.
Tusikae mitaani, wanawake kwa